Yes, asante sana. Kumbuka kuendelea kutufuatilia kupitia FJ TV. Kumbuka kusubscribe, kucomment, kulike, tuzidi kuwa karibu zaidi na uzidi kupata mastori mbalimbali yanayochukua nafasi kwa upande huu hapo.
Exclusive hot new mix.
ALIKIBA tunafahamu ni moja kati ya msanii kutoka nchini Tanzania ambaye mara nyingi inapotokea misiba ya watu wakubwa maarufu, sio mtu ambaye amekuwa akiweka picha zao. Mara kadhaa amekuwa akiposti mishumaa ama akiposti picha yenye giza ikimuonyesha ama ikionyesha namna gani ambavyo naye pia ameguswa na tukio la kupotelewa labda na ndugu na mtu ambaye alimfahamu kwa namna moja ama nyingine. So kifo cha Ruge Mutahaba ni moja kati ya kifo ambacho kiligusa hisia na mioyo ya watu wengi, kila mtu kwa nafasi yake, kulingana na vile ambavyo aliweza kusaidia hasa katika sanaa ya Tanzania kwa ujumla, kuifikisha mahali ilipo na kuwafikisha wasanii katika levels tofauti tofauti ambazo wao wameweza kufika. Kwani ni moja kati ya mtu ambaye licha tu ya kwamba alifanya biashara ya muziki, lakini alikuwa pia ni mwandishi mzuri pia wa mashairi na aliwasaidia pia wasanii wengi sana kuweza kufanikiwa katika nyimbo zao na vitu vingine vingi sana ambavyo vilikuwepo. Sasa ALIKIBA tunafahamu sio mtu ambaye amekuwa akifanya hivi, yani kuposti picha ya mtu ambaye amefariki. Kwa hiyo siku ya jana ameshtua watu wengi baada ya yeye kuposti picha ya kivuli cha marehemu Ruge Mutahaba, na picha ile kivuli, chini ya picha ile aliandika neno da, yani kama kuna jambo hivi linamwendea na anahisi kabisa kuna mtu ambaye alitakiwa labda kulijua, lakini huyo mtu hayupo kwa wakati huo. Na katika ile da aliweka pia emoji ya mtu ambaye anatokwa na machozi. Kwa hiyo inawezekana kabisa kuna jambo ambalo ALIKIBA alilikumbuka na kupelekea yeye kuamua kuweka picha ya marehemu Ruge Mutahaba ambayo ni picha kivuli. Haimuonyeshi moja kwa moja ila inaonyesha kivuli chake, maana kwamba kuna mambo ambayo yeye labda ameyakumbuka na yamemfanya ajisikie mpweke, ajisikie mtu ambaye ana huzuni kwa wakati huo, lakini hakueleza, na watu wengi walitamani sana angeeleza kupitia comments. Watu walikuwa wakicomment na wengine wakisema tafadhali, hebu tuambie ni nini ambacho umekikumbuka juu ya Ruge Mutahaba mpaka umeamua kuweka picha hii. Ni maneno ama ni comments za watu mbalimbali wakihoji kwa nini, ni nini ambacho kimemsibu ALIKIBA mpaka kaamua kuweka ujumbe ule. Unaweza pia ukashare na sisi na ukatoa komenti yako hapo chini kupitia FJ TV kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali na yale yote ambayo yanazidi kuchukua nafasi kwa upande huu hapo wa kiburudani na mambo mengine mengi ambayo yanazidi kuchukua nafasi kunako ulimwengu huu. Kumbuka kusubscribe na kushare na ndugu jamaa na marafiki.